Hello guys, good morning or good evening wherever you're watching from. It's your girl Doreen. If you're new here, consider subscribing. To the returning subscribers, thank you so much. Then to my loyal fans, bila kuwasahau, thank you so much. Guys, hii video nairecord saa 7. Sasa ni saa 7 hata nielekea na nusu. Macho hata zinasikia nahisi usingizi by the way. Unajua hata live iko imeisha kwa Senior Dave. Guys, hata before niguzie hiyo story ya live jana, nataka tu niwaambie shukrani wote. Guys, at least we are now at 4K subscribers. Tumefika 4K. Thank you so much guys. So hata nilikuwa nafikiria maybe niachana na hii mambo ya kuanalyze, niingie street, juu mambo inafanyika kwa street, mambo mingi, ninahitaji watu wa kusaidia. So I'm very sure mimi naweza enda street very soon. Hiyo ni kama nimepata kamera, not camera. Since niko na simu, labda nipate simu ingine ya kunasa sauti, ama kama nitapata mic. Nikipata cause hiyo ndio naamini Mungu atanibariki na mic ama simu nyingine guys. So in case nipate tu simu ama mic, mimi nimeenda ground, nimeachana na story ya kuanalyze cause watu wanasuffer huku nje guys, mambo inatendeka huku nje, inataka watu wa kusaidia, inataka watu wa kuiweka wazi. So guys, wacha tuamini Mungu, nina imani kuwa kila kitu itakuwa sawa. Guys, I'm so happy. Jana video ya jana, I think kama huku watch live ya jana yote, si hata yote, kama unajua kufika live ya jana saa 7, you missed a lot. A lot happened. Yaani najaribu kukaa chini hivi, nafikiria kwenye Senior Dave ako, but anyway, hata wacha niseme, yani nafikiria Dave akirudi, then napata wafanyikazi wake ama Senior Dave team. Vituko zenye walifanya jana, waliamua kugeuza nani, Afisa Deno kukua nini, Doli. Sasa sijui tutaita Doli ama tutakaita ka comedian ama tutamuita aje. Yani wali frog jump, wakaimba nyimbo zote, wakakariri Bible verse, kila kitu. Guys, mjue pesa zinatoka mbali. Kama unajua unapatanga 10 bob, 20 bob, kama umetulia, shukuru Mungu. Ndio hiyo live pesa jana zitoke haikuwa rahisi. Ilibidi watumie mbinu zote. But anyway, hizo mbinu zilisaidia maana pesa zilitoka. Jana watu walikuwa wazuri, walichangisha. Walichangisha kwa sababu ya hiyo. Mi bado nacheka juu hata Dave akikuja, ajaribu kuimagine alikuwa ndani, then hiyo kitu yote ilikuwa ina happen juu yake. Yenyewe basi wanampenda Dave mpaka saa 7 ya usiku. Mimi hata nimeamua kutoka guys. Nimesema hii video na record. Sasa ni saa 7 haijaisha. Mi hebu tu ni record video then nilale. Kama ni kumalizia tutamalizia live kesho juu we. But anyway, guys, kuna watu wanashindwa, sijui itakuwaje. Nataka niseme hivi, kuna watu waelewi mambo na bond ama ukiangalia kwa serikali as in kitu kama kotini inakuanga Monday to Friday. Na hiyo live imefanyika Thursday na Friday. So hata kama pesa zimetosha, pesa ambazo zimechangwa zimetosha, hata wakipeleka Dave haizi toka Friday, haizi toka Saturday na haizi toka Sunday. So kuona Dave ni mpaka Monday. Monday ndio siku Dave atatoka. Na guys, unajua vizuri ya pesa za bond, wakati hizo pesa wanapeleka kule za bond, hizo pesa si ati maaskari wanachukuanga wakule. Hizo pesa huwa zinakaa huko, as in kama zinashika kesi. In case mwenye alishtakiwa akipotea, pesa zake nazo zitafanya nini? Zitapotea. So hizo pesa huwa zinawekwa huko. Dave akishinda kesi, ataendea pesa zake. Hiyo ni kuweka tu. Na kama pesa hakuna, that's why kama hakuna pesa, watu huwa wanapeleka logbook ya gari ama logbook ya pikipiki. So hiyo pesa yenye wanapeana guys, si eti zitapotea, hizo pesa zitarudi. Na tuna imani hizo pesa zitarudi, haziendi kupotea. Juu tunaamini Dave atashinda kesi. Na unajua atashinda aje? Dave atashinda kesi kwa maombi, kwa imani, then kuna watu kwa ground watasaidia, watu ambao wanaelewa kesi na kutoa evidence, then video zake mingi ziko na evidence mingi. So kama vijana watakuwa vizuri, wapange vizuri hizo evidence vizuri, Kama ni recordings, kama ni picha, zote waziweke kwa kitu kimoja. As in kama ni kwa flash waiweke kwa flash disk ikuwe pamoja. So that siku yenye Dave ataenda kotini, aprovide hiyo kitu kama evidence. Hii kesi hata hii mwaka haitaenda sana. Before tufike December, hiyo kesi itakuwa imeisha na hiyo 500,000 zitakuwa zimerudi. Guys, kufika hapo, let me hope tumeli. Kuna mtu ameunderstand. Juu watu wengine waelewi mambo na bond kunaendanga aje. Si wote tunaelewa, kuna wachache hawaelewi. We, sasa alafu kuna vitunguu. So kama ni kukata vitunguu, atakata Friday na akate Saturday na Sunday. Juu kwenye ako hayuko salama. Nilikuwa najaribu kuimagine design alikuwa analia. We all cried. That's why watu waliamua kuchanga. Na walichanga mpaka 2 bob. Watu walichanga hata 5 bob. Watu walichanga 10 bob. Guys, hiyo ni vizuri. Unajua kuna mtu mwingine anakejeli wenzake ati mbona uchange 2 bob, mbona uchange 4. Guys, hiyo ndio yenye uko nayo na ulijitolea ukachanga. Imagine hiyo 5 bob watu 20 wachange 5. Hiyo pesa ni mzuri, hiyo ni pesa mzuri ya kutoa. So guys, kuanzia leo, wacha tuseme kuanzia Monday, tutaona Dave kuanzia Monday kuendelea. Tusimu expect saa hii guys. Kesi haitafanyika weekend. Pesa za bond hata ukipeana haizi toka weekend. Na anatokanga Monday. So kama Dave ni kutoka, atatoka Monday jioni. Sijui kama kuna mtu anaelewa mambo na kesi, kama umeshika mtu, hata kama ni jela ama ni sela ama ni wapi, ukiachiliwa unaachiliwanga kuanzia saa 10. Hiyo ndio walipitisha kisheria. Sijui kama iko hivyo ama nina overthink, but ni saa 10. Kuanzia saa 10 Monday, hapo ndio atawachiliwa. Wanaelewa, yani wanaachilianga mtu jioni. We guys, I'm so happy. Nimefurahi juu vitu zenye niliona jana sikuamini. Nilala kama nimelala kama yani Deno ataenda akae chini ya watch hizi vitu. I'm very sure atajichekelea. Juu mimi vitu zenye nimeona guys, aki mlifanyaje Deno? Kwanza Director J. Director J alikuwa anachoma mpaka ana insist Deno afanye, si ku match, si ku catwalk, si kufanya nini, but anyway, kama hiyo ndio mbinu pesa zilikuwa zitoke basi zimetoka. So mimi hata nimeshukuru sana, nimefurahi maana Dave kuanzia Monday atakuwa free, hata kama analilia kule ndani. Then guys, mkae mkijua hiyo huko Lamu si eti ni kuzuri. Dave alii kwa sababu analia tu juu ya nini? Huko huwezi jua ni nini inaendelea. Then ukiangalia Dave wakati alikuwa analia alisema huko hajakula for 3 days. Guys, kama unajua huo fast, sometimes learn to fast so that mambo ikishikana kukiwa kugumu usikuwe na shida mambo na kufast. Imagine 3 days Dave hajakula, ana fast. Na hiyo fasting yake imefanya mafans wachangamke. Pesa zilichangwa, pesa mzuri. Kwa Malaika pesa zilichangwa, pesa mzuri. So sitataja, but kuanzia Monday guys, kuanzia Monday masaa 10 hapo tutakuwa na Dave. Mimi hata sitaki kuongezea kitu ingine. Guys, kama unajua huja like, make sure you like. Kama huja subscribe, make sure you subscribe. Tutapatana very soon kwa ground. Ama mnaona aje guys? Mna suggest aje? Niende street ama tubaki huku kwa analysis? Ninyi mnisaidie. Nibaki kwa street kwa analysis ama tuingie ground? Tuingie street. Juu watu wengi wanasemanga Doreen tuingie street. Nimesema kuingia si shida, ni venye sina mic na siwezi record na simu moja. Juu hamtasikia chenye nasema, lazima nikuwe na simu mbili, moja inase sauti, la sivyo nikuwe na mic. Yes. So nikipata either simu ama mic, yes, nitaenda, I'll go. But nataka nione maoni yenu kwa comment section. Mna suggest aje? Tubaki huku kwa analysis ama tuende street? Guys, thank you for watching. Na mshinde poa, mkuwe na siku njema. I'm very happy today. Hata kama mnaona, I'm very happy. Guys, thank you. Bye.